Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, anaona Juma Lokole bado anazidi kumpamba mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady, yaani kama ni moto basi ndo amuchokonoa.
Anazidi kuwasha.
Anazidi kuwasha. Unajua mwanzo hii vita ilitaka kuonekana ni ya watu watatu tu, lakini baada ya hawa mashabiki kuanza kushambuliana, basi watu wengi wakajitokeza.
Kweli.
Tumemwona kwa upande ule ameongezeka Mange Kimambi na ameanza kuwatetea, na Juma Lokole kadi kule wanavyozidi kuongeza wapambe, basi na yeye huko moto anazidi kuuwasha.
Ameweza kuwatetea. Anazidi kuwasha kweli.
Unajua zile, yani hataki vita ipoe. Na hii vita tuseme hii vita inashikiliwa na watu ambao wanajua kubonga, wanajua kuongea, yani wote.
Unajua kuongea upande ule.
Upande huu sana Mambe yuko Mange Kimambi, upande huu yuko Juma Lokole.
Yuko Mange Kimambi ya. Lakini wale hawata,
Kwa wakikabana sasa Juma Lokole na Mange Kimambi, unadhania nani atatoka nani?
yani wale unajua huku hivi hawana nguvu kwa sababu huku ni Mange Kimambi peke yake. Lakini huku kuna Juma Lokole, Zari mwenyewe anaweza kaamua akahusika, akavaa uhusika, akasimama akaongea, na kidogo unaweza kuwa anagusia maneno madogo madogo mengine wanachomeka hata kina Esma nini, nini wanaweka tu kaneno alafu Juma Lokole anapita nako. Kwa hiyo kidogo wana nguvu sana, wana nguvu kuliko upande huu.
Mama Dangote naye ni moto.
Mama Dangote pia nilikuwa nimemsahau bana. Mama Dangote anaweza kaweka neno tena pale katikati la kuwachomea, yani la kuwaumiza watu, afu akamaliza mchezo akatulia. Kwa Diamond akasema yeye ndo kiboko lao.
Diamond bado hajadondosha kidogo.
Yaani hiyo tu kwanza tu hapo tu na kwali na watu wengine. Toka jana unajua aliposema Mama T si kwenye ubora wake ndo mama lao, kiboko yao.
Ndo kiboko yao.
Kwa maana yake kuna watu, si kwa Diamond kumbe anamwaminia sana kuliko hao wengine.
Sisi.
Kwa Diamond unajua zile kwa tunaanza kulaumu.
Unajua sababu ndo ile ile ambayo hata asubuhi tulitoka kuiongea kwamba Diamond kwa Zari, Zari ndo aliyemwacha.
Zari ndo aliyemwacha.
Kwa maana yake Diamond huenda bado anampenda Zari.
Alikuwa bado anampenda. Ya, alikuwa bado anampenda kabisa kwa sababu ye unajua mwanamke kama yeye mwenyewe ndo aliamua kufanya maamuzi. Hata kama labda alikuwa kwenye ugomvi ugomvi fulani hivi, kwa sababu na asinge Zari asingeamua kufanya maamuzi ya ghafla, lakini naamini kabisa alikuwa amesha kuna kaugomvi fulani, akasema ngoja nimsikilizie. Ile sikio apenda nao ambao atahisi kama mimi nitamposti au nitafanya kitu fulani kwa ajili yake, mimi ndo naachana naye. Unaona? Kwa hiyo sikio apenda nao ambao walitarajia labda ataona kwamba hisi ni nini, sikio apenda nao duniani nakupenda sana.
Ikawa siku ya kuachana duniani.
Ikawa ni siku ya kuachana kwa Zari na Diamond. Kwa Diamond alishangaza kwanza, ndio maana hata tunaona kina Harmonize anamwimbia kwamba kuachwa ni shughuli pevu, si mbaya zaidi kwa yule unayempenda. Kwa Diamond alikuwa na stress, yani alikuwa na msongo wa mawazo.
Alikuwa anampenda sana. Maana hata Harmonize lilipata ujasiri wa kusema kuachwa kuwa, manake mtu aliyepigwa kibuti ni Diamond Platnumz.
Ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo bado anamuelewa yule mwanamke, alikuwa anampenda. Na ile familia nimekuja kuona kumbe Mama Dangote pia alikuwa anampenda sana, kwa sababu Mama Dangote na Zari hatujawahi kuona kuna kwalo yoyote yani.
Kuna upishano wa kauli.
Ya, sijawahi kuona hata siku moja. Kwa hiyo unaona bado ile familia ilikuwa inamkubali Zari, lakini ndo akaamua kumove on na maisha yake mengine.
Kweli. Japokuwa Karima Story wanasema kwamba eti haja move on, Mange Kimambi anasema haja move on kwa sababu bado anajipendekeza kwa Mondi.
Haja move on kwa sababu Bado anamtafuta tafuta, lakini yeye Zari alisema kwamba mimi aliyerudi kwa sababu ya watoto si ni nini, aliomba msamaha mpaka Zari akasema da, kwa nini niendelee kung'ang'ania wakati
Diamond ndo aliyerudi. Alafu mwenyewe anasema kwamba hivi mimi ningekuwa najipendekeza Diamond angetuma kina Sallam SK, angetuma kina Babu Tale.
wakina Babu Tale waje kwamba msamaha kwangu.
Anajiamini yule mama.
Si ndio hivyo kweli, ndio hivyo, utakuwa asimame kwenye msamo yake, kwa sababu yule hababaishwi na kitu chochote, hababaishwi labda hela, hababaishwi na kuwa na mwanaume. Yeye ni mwanamke ana umbo zuri, ni mzuri pia, japokuwa umri umeenda, lakini bado anaonekana yupo ana maintain, ana maintain.
Mbichi.
Kwa hiyo kupata mwanaume ni dakika zero, yani ni maamuzi yake. Kwa ila sasa issue kumpata ambaye ni mwanaume sahihi ndo kazi.
Yeah.
Lakini kusema mwanaume wa kuwa naye wa show off zile za kuonyesha kwamba na mwanaume ni wengi sana, wengi sana.
Wa kumwaga.
Anaweza katoka tu hata wanachuo tu wale wale, mmoja ambaye hata yuko mwaka wa 4 huko, unamwambia vipi wale madam mimi mkuu, anakuwa naona kabisho, unaweza kuona sasa ana katoto kadogo, lakini sasa unajua sometimes itakuwa analinda heshima ya watoto wake, kwa sababu kwanza kudate na kijana ambaye kidogo anataka kuungana na anazidi urefu na kina Pinto, alafu unakuwa so fresh hadi na mwili, anakuwa anataka anatafuta mwanaume
Kweli. Hata Diamond unajua bado ni kadogo, yani kimwili.
kimwili ukilinganisha naye kimwili.
Sio umri, kimwili. Ukilinganisha na wale majamaa.
Majamaa kina Pinto, inaonekana ni majamaa yamejaa. Washikaji kabisa, yani mshikaji akiamua sasa kwamba sasa hivi wa Diamond umejaa nini, inafunga mlango au funga geti.
Unaweza kumnyanyua tu Diamond.
Sasa wewe unachezea vitasa, Mungu lazima apige magoti.
Kwamba bana, hii tuyaweke sawa, tuyaweke sawa na mambo haya.
Eti tuyaweke sawa.
Oh, unamsumbua sana mama yetu wewe. Unajua kwa nini unamsumbua mama yetu mpaka anakuwa analia lia ovyo ovyo, anaingia anaenda BBC analia kwa sababu yako.
Eh, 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 eh,
Pinto, funga mlango hapo. Ile ni Rafaeli sasa. Kaitwa Kalili Q.
eh, eh,
Emleta ile lungu chini ya kitanda changu. Monde inabidi aseme tuyajenge haya vizuri. Tuyaongee vizuri haya. Unajua bana, sisi ni binadamu.
eh, eh,
We are human being. Sasa kuongea Kingeli hapo ni hatari, vijana wamechachamaa.
eh, kweli.
Of course ni vijana ni wakubwa, miaka 17, lakini anaonekana jamaa
Na Zari anapofanya matukio basi inabidi awe pia anaangalia umri wa watoto wake.
anaangalia kwamba mimi ninachokifanya hiki na watoto wangu nilionao sasa hivi.
Watoto wangu.
Unajua bora ningekuwa na watoto kama kina Nilan au mtoto wake wa kwanza angekuwa kama yule Lil Q, si Lil Q, Lil nini, angekuwa huyu ndio mtoto wake wa kwanza, wa pili labda ni Tifa, wa tatu ndo Nilan.
Mm, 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 mm,
Hapo fresh unaweza kufanya, lakini bado hata yule Lil Q ni mkubwa, kwa anaona mama anafanya hivi, mbona mama anafanya mambo kama haya.
mm, mm.
Wale vijana sasa ishakuwa watu wakubwa.
Kweli.
Wakina Lil Q, wakina Rafael na Pinto ni wajamaa.
Mm.
Yaani soon unaweza akapata yule Pinto yule, yule jamaa ucheki jamaa miaka 17, lakini ukiliona hivi ni jamaa hata miaka 24, 25, miaka 30.
Hasa Pinto yule mkubwa ndo wa kwanza kabisa, miaka 17, mjamaa kabisa, unaweza kazania 25.
Kwa hiyo kidogo anapofanya matukio, anapofanya vitu vya mtandaoni kidogo angalie, ila mimi na watoto wakubwa nitakuwa naishije sasa?
Eh, kweli.
Yaani kwa sababu mimi ni mama sasa hivi na watoto wakubwa sana, nitakuwa niishi kwa sababu soon hawa watoto wangu wakaniletea wanawake.
Mm, kweli.
Sasa aniletee mke, yani mkwe wangu, alafu nianze kuwa nafanya mambo kama haya, naingia live.
Mm, mm,
Je, mke wa mtoto wangu atafanya mambo gani? Kwa lazima kidogo abadilishe system ya maisha kulingana na wakati, kwamba umri unaenda na nina vijana wakubwa kidogo, na mimi system ya kujibizana na watu ikate, au mambo ya yani nipotezee tu.
mm, kweli. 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 Kweli.
Unajua anakuwa mdada fulani au mama fulani ambaye mwenye heshima zake.
Mm.
Lakini sasa anaweza kaa akafikia umri mkubwa kabisa, miaka hata ngapi, lakini bado anazidi drama zake tu zile, hata miaka 45. Anafikisha miaka 45 lakini bado mtu akizingua tu, hivi wewe unanijua mimi?
Eh,
Anaingia live. Hivi nyie wa Tanzania, mbona nyie tu, kwa nini kila siku? Kwa hiyo kidogo vitu vingine anakuwa anapotezea kama mwanamke aliyekuwa.
mm, kweli. Sasa Juma Lokole bwana akaweza kumposti Zari akiwa anacheza. Kuna video hivi tumeweza kukuletea, nadhani umeiona. Akasema kwamba Zari kwani anajikuta ni nani? Eti I'm beautiful, I'm rich, I'm famous.
Yeye Zari anakwambia.
Ana sifa tatu kuu: mzuri,
Yeye ni mzuri. Hatukatai. Ni mzuri. Lakini watu wanakwambia, uzuri gani huyo?
rangi ile.
Mara si ma plastiki mani, si hatujui, ni maneno ya watu.
Si tunaona ni mzuri.
Sisi tunaona ni mzuri, tunamwona Zari ni mrembo, alafu anakuambia I'm rich.
Mm,
Ni mwanamke ambaye ni mwanamke ambaye ni ana hela, ni tajiri kweli.
I'm rich.
Ana pesa. Kwa hiyo mtu unajua kununua gari hata kama aliongezewa hela na Diamond, hata kama Diamond aliongezea milioni 100, yeye akachukua milioni 200.
Mm,
Mwanamke kununua gari lake mwenyewe, hata kama hela wanasema wengine wanasema hela sio zake, za mume wake.
milioni 200.
Lakini mimi naamini na yeye ana hela zake, kwa sababu yeye kwanza hata Pinto hana asivyo, hana ile, haruhusiwi kumiliki zile pesa sasa hivi zitakuwa chini ya mamake.
Mm, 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 mm,
Kwa hiyo umri ukishafika ataruhusiwa kwanza kuzimiliki.
mm,
Kwa hiyo anakuambia yeye ni mzuri, yeye ni tajiri, yeye pia ni famous.
mm,
Of course ni yani yote hizo picha ni hizo sifa ni za kwake.
mm.
Tajiri, mzuri, afu anajulikana.
Sifa kuu tatu: mzuri, tajiri, anajulikana.
Anajulikana, yani anajulikana sana. Yani nani asiyemjua Zari Tanzania?
Eh,
Nani asiyemjua mke wa Diamond Tanzania?
eh,
Ni baadhi, yani watu ni wale wazazi wetu ambao sio watu wa mitandao, hawafuatilii mambo ya mitandao, hawataki yale mambo ya mitandao.
yeah. Lakini hata wenyewe wana data data kidogo.
Wanasema huyu ni nani?
Mm,
Huyu ni nani? Ni mke wa Diamond. Kumbe ndo huyu.
mm, mm.
Ni mzungu eti? Sio mzungu mama.
Sio mzungu mama.
Huyu ni Mganda huyu.
Mm, Ganda huyo.
Si mzuri. Unaona?
Mm,
Kwa ndo hivyo bana, watu Zari lazima ajivunie kwamba yeye ni tajiri, ni mrembo, ni famous.
kweli kweli ni famous. E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Chao.